Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Sote tunafahamu kamati ya maadili ya hadhi na sheria inayosimamia wachezaji wa klabu wa ligi kuu Tanzania bara, kwa upande mwingine waliweza kukaa kikao kwa ajili ya kuweza kudiscuss kesi tatu ambazo zinaikabili klabu ya soka ya Simba. Kesi ya kwanza ambayo waliweza kuisikiliza ni kesi ambayo ilikuwa ikimuhusu Valentino Mashaka, mshambuliaji mpya ambaye Simba wamemsajili kutokea katika klabu ya soka ya Geita Gold. Sote tunafahamu Geita Gold waliweza kuweka kipingamizi kwa kuto kumpa kibali mchezaji huyu aweze kuitumikia klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Simba mara baada ya kuona kwa nini Geita Gold hawatoi kibali kuweza kumruhusu mchezaji huyu kuitumikia klabu ya soka ya Simba, basi moja kwa moja Simba wakaishtaki Geita Gold kupitia TFF. Sasa habari kufikie ni kwamba Geita Gold mara baada ya kushtakiwa, tunaona kesi iliweza kusikilizwa na kuna kifungu katika mkataba ambao ulikuwa unaonyesha kwamba mchezaji Valentino Mashaka kama klabu ya Geita Gold ikishuka daraja basi ataruhusiwa kuondoka kama mchezaji huru. Kwa hiyo Simba wameweza kushinda kesi ya mchezaji Valentino Mashaka na ndiyo maana aliweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kimeweza kucheza dhidi ya Coastal Union Tanga na aliweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huu ambao unafahamika na TFF. Kwa hiyo Valentino Mashaka kuanzia sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Kesi nyingine ni kesi ambayo inamkabili mchezaji Yusufu Kagoma ambapo alikuwa akishtakiwa kwa kusaini vilabu viwili, yani kwa upande mwingine alisaini Yanga Sports Club, alisaini na Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Yanga walienda kuweka kipingamizi kwamba mchezaji huyo tayari alishamwaga wino katika klabu ya soka Yanga, kwa hiyo kwa nini akaichezee klabu ya soka Simba? Sasa kwa mujibu wa TFF waliweza kukaa na kuona kwamba kwa mujibu wa mwanasheria wa mchezaji Yusufu Kagoma aliweza kusema kwamba wao walifanya makubaliano tu na Yanga Sports Club, lakini mchezaji huyo hakuweza kusaini mkataba wowote na Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya TFF kuweza kuchunguza kesi hiyo, basi ifahamike mchezaji Yusuf Kagoma ameweza kuruhusiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na ndiyo maana tumeweza kumuona alikuwa sehemu ya mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yusuf Kagoma sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Valentino Mashaka kwa sasa ni wachezaji halali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kesi nyingine ambayo imeweza kuwa kizungumkuti ni kesi ambayo ilikuwa ikimkabili mchezaji Awesu Ali Awesu ambaye alijiunga Simba akitokea KMC, lakini nyota huyo alikuwa kabakiza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya KMC ama Kino Boys. Habari za ndani kabisa, katika mkataba wake kulikuwa na kipengele ambacho kinasema kama Awesu ataweza kulipa milioni 50 basi kuna uwezekano wa kuuvunja mkataba na KMC na kwenda kujiunga na klabu nyingine. Kwa hiyo Awesu aliweza kupokea fedha kutoka Simba Sports Club na kwenda kuweka milioni 50 katika akaunti ya KMC, lakini KMC mara baada ya kusikia mchezaji huyo ametambulishwa Simba Sports Club wakaweza kuzirudisha zile fedha na kuweza kwenda kushtaki TFF kwa nini mchezaji huyu asaini mkataba na Simba huku akiwa tayari alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya KMC, na wao wakadai kwamba ndiyo kulikuwa na kipengele kinachomruhusu Awesu Ali Awesu kwamba ataondoka iwapo ataweka milioni 50, lakini kama kutakuwa na makubaliano ya pande mbili na wao wenyewe KMC wakikaa mezani sambamba na hiyo klabu ambayo inamuhitaji. Kwa hiyo wao KMC kwa mujibu wa wanasheria wao ndio walikuwa na wameweza kwenda kufungua shtaka. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa Awesu Ali mpaka sasa kesi yao bado haijaweza kutolewa majibu sahihi, kwa sababu kupitia mwanasheria wa KMC wanadai kwamba mpaka walipwe milioni 200 ndio ambapo watakubali kumwachia mchezaji huyo aitumikie Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa Awesu Ali ameweza kufanya mazungumzo wakati Simba walipokuwa akicheza dhidi ya Coastal Union na Tanga, na mchezaji alikuwa jukwaani wakati wa kutoka aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na anaamini kuelekea katika msimu ujao ligi inapokwenda kuanza, basi moja kwa moja ataanza kuichezea klabu ya soka ya Simba. Hapa inamaanisha kuna asilimia kubwa za mchezaji huyu kushinda kesi dhidi ya KMC kwa sababu yeye anaamini aliweza kutenda haki na kuweza kuweka milioni 50 ambazo zilikuwa katika kifungu cha mkataba wake ambao aliusaini dhidi ya KMC. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Awesu Ali kuelekea katika mechi za ligi kuu ya NBC akaanza kutumika ndani ya klabu ya soka ya Simba. Nini maoni, nini mtazamo kuhusiana na vilabu hivi kuweza kuikazia klabu ya soka ya Simba pindi wanaposajili wachezaji wazawa? Hebu comment katika comment, kwa nini inatokea tu kwa klabu ya soka ya Simba.